Bwana, ninajua wewe unanipenda.
Ni katika hafla ya maombi iliyoandaliwa na wazee wa kaunti ya Vihiga kwa ajili ya ushindi wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kwenye kinyang'anyiro cha wenyekiti wa tume ya Umoja wa Bara Afrika AUC. Hafla hiyo iliandaliwa na mbunge wa zamani Fred Omido ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la wazee katika kaunti ya Vihiga. Uchaguzi wa mwenyekiti mpya wa AUC utaandaliwa hapo kesho jijini Addis Ababa nchini Ethiopia, ambapo Odinga atamenyana na Mohamed Ali Yusuf wa Djibouti na Richard Randriamandrato wa Madagascar. Omido amesema kuwa ushindi wa Raila hapo kesho hautakuwa tu ushindi wa Kenya bali ushindi wa bara lote la Afrika.
Si Mwafrika, si Mwarabu, si Msomali, si nani, wote kitu kimoja, tuwe tunaunga Raila mkono, tukimwombea Mwenyezi Mungu aguse mkono wake wa amani, aweke amani yake, abadilishe wale wanampinga, ili waweze kuungana kesho, wamchague kwa kauli moja kuchukua jukumu la hii kiti cha Afrika, ili aweze kuinua Afrika ile ambayo tunatazamia.
Aidha, Omido amesisitiza kuwa Raila ndiye kiongozi anayefahamu matatizo ya Waafrika, akiongeza kuwa ikiwa atachaguliwa atafanikisha maendeleo barani Afrika.
Hapa tulivyo wote tunaamini kwamba Raila ana nia nzuri kwa nchi hii na kwa Afrika. Maisha yake yote amepigania Kenya, amepigania Afrika. Anataka utajiri wa Afrika utumike kwa vijana wa Afrika, kwa mama wa Afrika, wazee wa Afrika na Afrika wote kwa jumla.
Tunajua kwamba maadui zetu wanaona uchungu ya baba kuchukua hii kiti, kwa sababu wanajua kwamba baba atabadilisha Afrika. Ye peke yake kwa viongozi hao watatu ndiye anajua vile tabu ya Afrika wanaye. Muda ambaye anajua tabu ya Afrika, muda ambapo na history ya Afrika, si mwingine ni Baba Raila Amolo Odinga.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi wa madhehebu mbalimbali waliosema kuwa Raila ndiye tiba ya mabadiliko hasa ya kiuchumi yanayohitajika barani Afrika.
Nasi tumekuja hapa ili tuombe aweze kutujibu yale maombi ambayo tumetarajia kuyaomba. Na maombi hayo ni kusema kwamba tunahitaji kiongozi ambaye atawaleta Waafrika pamoja ili Waafrika waweze kufaidika na rasilimali zao, ili Waafrika watoke katika unyonge waliomo ndani, ili Waafrika waonekane kama viumbe kama wengine. Na huyo mtu ni Raila Amolo Odinga.
Sisi kama kanisa tunaombea mzee Raila kwa ajili ya safari yake. Wakenya wote tunamwombea ili ya kwamba siku ya kesho neema ya Mungu aweze kumuonekania huyu mzee ambaye atasimama na Afrika na kuleta Afrika ikasimame vizuri.
Baba wa mbinguni akaweze kushuka atende miujiza siku ya kesho ikaweze kuwa siku njema. Na tunajua ya kwamba tayari Baba ameweka mkono kwa mzee akaweze kuwa kiongozi, akaweze kulinda Afrika mzima.
Mshindi wa kinyang'anyiro hicho atachukua nafasi ya Musa Faki Mahamat ambaye amekuwa kiongozi tangu mwaka 2017. Leonard Murunga, TV Jabali.